Hii ni ripoti ya Wasafi Media kutoka mkoani Iringa. Mimi ni Shalom Robati. Serikali imesema itaendelea kutekeleza na kusimamia kwa ukaribu mpango wa taifa wa kutokomeza vitendo vya ukatili kwa kufungua madawati ya jinsia kwenye shule za misingi, sekondari na taasisi za elimu ya juu nchini. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa dawati la jinsia katika chuo kishiriki cha elimu Mkwawa mkoani Iringa, mkurugenzi wa idara ya maendeleo jinsia kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mwajuma Mangwiza, amesema serikali ina dhamira ya dhati ya kutekeleza mpango wa miaka 5 wa taifa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Kwa nini madawati? Tumeona kwamba katika swala zima la kutokomeza ukatili huwezi kubaki unasubiri matukio yatokee halafu ndio uyashughulikie. Huwezi kuzuia bila kuwawezesha wale wanaotenda na wanaotendewa kupata elimu ya kuchukia vitendo hivi. Ukiwawezesha wale wanaotenda kuchukia vitendo vya ukatili, maana yake hawatafanya, na ukiwezesha wale ambao wako kwenye hatari ya kufanyiwa ukatili, maana yake watagundua viashiria vya kufanyiwa ukatili mapema, hivyo kuviepuka au kuvitolea taarifa na vikazuiliwa kabla havijaleta madhara.
Kwa upande wake, rasi wa chuo kishiriki cha elimu Mkwawa Profesa Esther Dungumaro amesema uongozi wa chuo hicho unachukua hatua zote za muhimu za kuhakikisha wanaendelea kutoa elimu kwa wanafunzi kuhusu ukatili wa kijinsia, huku mkuu wa dawati la jinsia na watoto kutoka polisi mkoa wa Iringa Elizabeth Swai akibainisha uwepo baadhi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia mashuleni.
Kwa kweli kwa hapa chuo, kwanza wakati wanafika mwaka wa kwanza huwa tuna wiki moja ile ya kwanza inaitwa wiki elekezi au Kiingereza orientation week. Pale huwa tunaongea masuala mazima ya afya zao pamoja na masuala ya jinsia. Kwa hiyo niseme kwa chuo, kwa kusema kweli, tunajitahidi kuwaelimisha vijana.
Hali ya matukio ya ukatili kwa wanavyuo, maana Iringa tuna vyuo vingi, matukio yapo. Wanavyuo na wao wamekuwa wakianzisha masuala ya mahusiano, kwa hiyo unakuta wanakumbana na vitendo mbalimbali.